Lakini niseme kwa mwaka 2024 maadhimisho haya kitaifa yatafanyika mkoani Ruvuma. Naomba nitumie fursa hii kumpongeza na kumshukuru mkuu wa mkoa wa Ruvuma kwa kutupokea tangu tuliposema tunaanza jambo hili. Kwa hiyo timu yetu kupitia TACAIDS wameshaendelea kuwasiliana na mkoa wa Ruvuma. Kwa hiyo nitoe wito kwa Watanzania wote na wana Ruvuma kuhakikisha kwamba tunashiriki vizuri. Lakini pia niwahimize wadau wote chini ya uratibu wa ofisi ya Waziri Mkuu waendelee vizuri na maandalizi ya maadhimisho haya, ikiwemo utoaji wa taarifa mbalimbali za udhibiti wa VVU na ukimwi kupitia vyombo vya habari, vipeperushi, mabango pamoja na burudani za wasanii. Aidha, kutakuwa na huduma ya upimaji wa hiari wa VVU kwa wiki nzima kuanzia tarehe 24 Novemba hadi tarehe 1 Disemba 2024. Huduma hizi zitatolewa kwenye mabanda ya maonyesho yatakayokuwa kwenye uwanja wa michezo wa Majimaji mkoani Ruvuma. Lakini tarehe 24 mwezi wa 11 2024 kutakuwa na ufunguzi rasmi wa wiki ya maadhimisho ambao utafanywa na mkuu wa mkoa wa Ruvuma kwenye uwanja wa mpira wa Majimaji. Lakini tarehe 25 mwezi wa 6, tarehe 25 hadi tarehe 26 mwezi wa 11 2024 tumepanga kufanya mdahalo wa vijana na viongozi wa kidini na kimila, ambapo Waziri wa Afya Mheshimiwa Jenista Mhagama anatarajiwa kuwa mgeni rasmi katika shughuli hii, na midahalo hii yote itafanyika kwenye ukumbi wa mikutano wa parokia ya Bomba Mbili. Mnamo tarehe 29 hadi tarehe 30 mwezi wa 11 2024 kutakuwa na kongamano la kitaifa la kisayansi kwa ajili ya kujadili mada mbalimbali kuhusu mwitikio wa taifa wa ukimwi. Kongamano hili litafunguliwa na Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, Mheshimiwa William Lukuvi, na kongamano hili litafanyika katika ukumbi wa Chidamali. Tarehe 30 mwezi wa 11 2024 kutakuwa na kilele cha matukio ya vijana. Tukio hili ni hitimisho la huduma rafiki ambazo zitakuwa zinatolewa tangu ufunguzi wa maadhimisho haya, na tukio hili litafanyika kwenye uwanja wa mpira wa Majimaji tarehe 1 mwezi wa 12 2024, ambayo ndio kilele cha maadhimisho ya siku ya ukimwi duniani kitaifa, ambapo mgeni rasmi anatarajiwa kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango. Tunaendelea kuwakaribisha sana wananchi wote kuweza kushiriki pamoja na Mheshimiwa makamu wa rais katika shughuli hii. Lakini kitaifa tunafanya Ruvuma, ila yapo maelekezo na ndivyo utaratibu wa miaka yote. Kupitia ofisi ya Rais TAMISEMI, mikoa yote imeelekezwa kuandaa na kuadhimisha siku ya ukimwi duniani. Nichukue fursa hii kutoa wito na kuendelea kuwahimiza waheshimiwa wakuu wa mikoa wote kusimamia utekelezaji wa shughuli hii kwa kushirikiana na wadau wa udhibiti virusi vya ukimwi na ukimwi kwenye mikoa yao. Na hapa niendelee kuwapongeza waheshimiwa wakuu wa mikoa, miaka yote wamekuwa wakifanya shughuli hii kwa ufanisi mkubwa na kwa weledi. Kwa hiyo tunawategemea pia kwa mwaka huu waendelee kufanya vizuri na tunawatakia kila la heri. Lakini pamoja na wito huu, nachukua fursa hii kuhamasisha wananchi katika ngazi zote, ikiwa ni pamoja na familia, sehemu za kazi, nyumba za ibada, shuleni, vioni, katika jumuiya mbalimbali, wote kwa pamoja tushirikiane kuadhimisha siku hii. Wenzetu kutoka NACOPHA wamezungumza vizuri. Kaka Emmanuel alikuwa anaeleza namna ambavyo wote kwa pamoja tunaweza kushirikiana kwenye kutokomeza ukimwi kwa kuhakikisha kila mmoja anashiriki katika siku hii na siku hizo ambazo jinsi tumezieleza. Ndugu waandishi wa habari, kauli mbiu ya maadhimisho ya mwaka huu, kila mwaka tunakuwa na kauli mbiu, na kauli mbiu ya mwaka huu ni chagua njia sahihi, tokomeza ukimwi.
Kwetu sisi baraza la watu ambao tunaishi na virusi vya ukimwi Tanzania kwa maana NACOPHA, lakini pia kupata nafasi ya kushiriki kwenye kikao hiki muhimu sana kwetu ambacho ni kikao cha kuweza kuona namna ambavyo tunaenda kwenye maadhimisho ya tarehe 1 ya siku ya ukimwi duniani. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, kwetu sisi ni fursa kukutana na wadau mbalimbali kwa maana ya kupanga na kufanya tathmini mbalimbali kuhusiana na masuala mazima ya VVU na ukimwi. Maadhimisho haya ni fursa pia kipekee inayowaleta pamoja serikali, Na wadau mbalimbali watekelezaji wa mwitikio wa ukimwi nchini ili kuweza kutathmini, kujadili na kupanga mikakati endelevu ya kufikia malengo ya nchi na dunia ifikapo 2030. Ambayo malengo hayo ni maambukizi ya virusi vya ukimwi 0, vifo vinavyotokana na ukimwi 0 na unyanyapaa na ubaguzi 0.
Kwa niaba ya Katibu Mkuu Wizara ya Afya, nichukue fursa hii katika siku hii ya leo kwanza kutoa taarifa tu kwamba Wizara ya Afya ikishirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI pamoja na wadau wengine wote tumejipanga kutoa huduma. Huduma ambazo tutazitoa zinahusisha huduma za upimaji, sana sana elimu juu ya VVU pamoja na upimaji wa virusi vya ukimwi.
Mimi naitwa Dr. Jerome Philip Kamwela, ni kaimu mkurugenzi mtendaji wa Tume ya Taifa ya Kudhibiti Ukimwi. Kama mlivyomsikia Mheshimiwa Naibu Waziri akieleza leo kwamba tumeanza rasmi sasa shughuli za kuelekea maadhimisho ya kilele cha siku ya ukimwi duniani, na ameshaeleza kwamba tutafanya mkoani Ruvuma, na zaidi ya shughuli nyingi ambazo zitafanyika tumeshazipata kutoka kwake. Sisi kama waratibu, kazi yetu kubwa ni kuwaleta wadau wote wanaoshiriki kwenye mapambano dhidi ya virusi vya ukimwi na ukimwi Tanzania